Hivyo kila nikiikumbuka hiyo simulizi ni chozi tu linanidondoka. Mama Lulu.
Ikombe, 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 ikombe.
Figili.
Mzee Mbwa. Makambako, niitie kaka Dedan, nina mazungumzo naye.
Kiongozi wangu amelala na kwa siku ya leo amesema anahitaji kupumzika, kwa asiamshwe.
Hii imekaaje kaaje? Mbona sio kawaida yake kufanya hivyo? Kwamba hata mimi mdogo wake hahitaji mazungumzo na mimi?
Hayo ndio maagizo aliyonipa.
Sawa Makambako, nimekuelewa. Mimi naenda, lakini atakapoamka umwambie aje, maana nina mazungumzo naye ya muhimu sana.
Nitafanya hivyo binti chifu.
Na hakikisha anakuja kabla mimi sijaja hapa.
Ikombe. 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 Ikombe.
Wewe hivyo unalala nini sasa? Yaani ndo kwanza umeweza kunilinda leo na umeweza kusinzia. Utanilinda kweli wewe? Hivi pana mlinzi kweli hapa? Waga sipendagi ujinga katika kazi.
Figili.
Zembwa.
Habari yako mlinzi?
Salama.
Nina miadi na chifu, naomba kuzungumza naye.
Oh, mna miadi? Unaweza ukaingia.
Figili.
Zembwa.
Naona mjumbe mwenzangu umetoka matembezini, ila kuna ule msemo unasema sisi wajumbe hatuuawi, kwa awamu hii tutakufa na njaa.
Na sio kufa tu, yaani wakati huu lazima uishe, lazima ubaki kama moja, yaani utakuwa kama mimi na zaidi ya mimi, utakonda kama mbwa. Huwezi amini, nimetoka huko porini kuzunguka zunguka angalau nipate hata tunda ili niweze kujenga mwili. Si unaona mwili umeisha, umekonda kama nimeokotwa vile, lakini nimekosa tunda. Wezi wamebeba yote.
Maskini, maskini, maskini. Ila hawa waizi wamekuja katika kaya zetu, wamebeba mazao yote, hawajaacha hata punje. Hawajachoka tu, wameenda hadi msituni, wamebeba hadi matunda. Sasa wanataka sisi tufe na njaa, wananifanya mimi nalegea, nalegea, nalegea.
Na lazima uishe, ulegee mara hizi mara mbili. Lakini kama mimi Chocha, mtu mwenye majambo yangu hapa kijijini, mtu mwenye akili zangu, mtu ambaye nasikilizwa na Bantu. Kumbe sijai kwenda hata kwa Bantu. Mimi muongo, umenishtukia. Nina wazo.
Nilipoisikia sauti yako mlangoni kwangu, masikio yangu yalienda mbali sana. Nikafikiri hii sauti ni ya umuhimu sana, ambaye inapaswa niisikilize vizuri. Karibu.
Hata mimi nilipofika hapo nje nilikuwa na shauku sana kuiona sura yako.
Wewe hivi ni nani aliyekwambia umruhusu huyu aingie humu ndani?
Malikia wangu, huyu si Mama Lulu, ni mdogo wake na marehemu wa mke wa kwanza wa chifu. Akaniambia ana miadi na chifu, ndio maana nikamruhusu. Nisamehe malikia wangu.
Wakati mwingine huo unatumia akili na huo unaniuliza. Kumbuka huyu ni mume wangu.
Huenda ujio wangu ukaleta tatizo.
Mama Lulu, tukiacha yote, ningependa kujua umerudi lini?
Ni siku chache zilizopita.
Mbona haukuja kunitazama?
Nisamehe sana chifu wangu. Hata hivi ilikuwa ngumu kulingana na sheria za sasa za hichi kijiji. Hata hivyo ujio wangu nimefanya kulazimisha tu.
Mama Lulu, sio kweli. Kuna jambo unanificha. Wewe sio mgeni kama wageni wengine kwenye himaya hii ya kijiji cha Ikombe.
Basi nikuombe uniwie radhi chifu wangu.
Na vipi uko utokako? Ni salama?
Ni salama.
Oh, safi sana. Nikiitazama sura yako napata taswira ya mke wangu kipenzi, na huwa napata maumivu makali sana nikimkumbuka.
Pole chifu, kama ujio wangu umekupa maumivu, lakini mimi hilo halikuwa lengo langu.
Naelewa.
Chifu, kuna jambo fulani ningependa nikuulize, kiongozi wetu mtukufu.
Sawa Mama Lulu, waweza niuliza.
Hivi una taarifa kama kijiji kizima hakina chakula?
Una wazo gani?
Nibembeleze kwanza ndio nitakwambia.
Niambie bwana.
Sitaki.
Haya basi nenda kama unataka kuniambia.
Basi usisuse basi. Nitamwambia nani haya majambo? Na unajua nisipopeleka jambo lolote hata kwako nakonda. Jambo lililopo katika himaya hii, licha ya wezi kuiba mazao na matunda yote, walisahau kitu hiki kimoja ambacho ni kuku. Na isitoshe kaya zote hizi mifugo ipo ya kutosha, tushinde wenyewe.
Ila wewe rafiki yangu, yaani imekuwa kama bahati kukutana mimi na wewe hapa. Yaani umenifanya hata kama tumbo langu lilikuwa na njaa, sina njaa. Yaani nililegea. Angalia mwenzako sasa hivi naanza kutabasamu. Sasa tunaanzia wapi?
Pa kwanza niachie mimi. Tunaanza kazi za jirani zile ndo zina kuku fulani hivi, kuku wenye tabasamu nzuri, kuku wenye maadili, kuku wenye muonekano, kuku mwenye minofu ambaye ukimwita kokoliko kokoliko anakuja, hatupati tabu kumkamata.
Yaani kuku atakayepita mbele yetu hana bahati. Na sasa tukishashika tu huyo kuku, tunamchoma, tunambanika safi, alafu wewe utakula miguu.
Mimi nile miguu? Atakula miguu babako. Yaani mimi nitoe wazo nile miguu? Nione hata huruma basi huu mwili. Mimi nipate minofu angalau. Nitakulaje miguu afu ninenepe? Acha ulafi, cheki mashavu alivyokushuka. Maskini kumbe kutukana mjumbe mwenzangu. Hakuna muda wa kupoteza, twende. Tunapita huku huku.
Inawezekanaje hili?
Ni sadaka ya namna gani ambayo mnakishirikisha kijiji?
Sadaka?
Kwamba ni kweli chakula kimeibiwa? Wezi watoke wapi kuja kuiba chakula katika kijiji cha Ikombe, ingali jamii za watu wote wanakiogopa?
Mama Lulu, ujue unanichanganya. Mimi sijapata taarifa yoyote ile kuhusu tatizo hilo.
Yaani kimetoweka mpaka chakula ambacho kilibaki jana. Himaya imekuwa ngumu sana hii.
Ah, Ndiyo maana jana nilisikia watu wakipiga kelele nje ya ngome yangu. Walikuwa wakizungumza mazao, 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 mazao. Ujue masikioni kwangu nilihisi kama naota, kumbe ni kweli.
Najua hii ni sadaka. Na ni sadaka ya namna gani mpaka kijiji kipitie hali ngumu kiasi hiki?
Mbona mimi sina kumbukumbu kwenye kijiji changu kama kuna sadaka ya namna hii inayohusisha kijiji kizima na wala inayohusisha uongozi wangu?
Uongozi wako hauko sawa, chifu. Vifo vya kikatili na mauaji ya kutisha yametawala sana katika kijiji chako. Yaani ukitia tu mguu ni harufu ya damu na nafsi zinazosononeka.
Mama Lulu, mimi nipo hapa kitandani muda mrefu sana na wala sijui kijiji changu kinaongozwa vipi. Unaendelea kunichanganya Mama Lulu. Hata hivyo sijawahi kuruhusu kifo cha mwanakijiji yeyote yule, na Malkia alinihakikishia kwamba kijiji changu kipo salama. Sasa imekuweje hivi?
Pole sana chifu. Kuna watu wa karibu yako naona wanahangaika kulichafua jina lako. Pia kwa tatizo lako la miguu ulipaswa kuwa sawa, maana hata sio tatizo la kulaza hapa kwa kipindi chote hiki. Jitahidi usitumie tena dawa ulizokuwa ukipewa tafadhali. Kuhusu Mama Bantu, naona kuna jambo haulifahamu, ila wakati mwafaka ukifika utalifahamu. Kwa sasa sihitaji swali kutoka kwako. Naomba kiganja chako nikitazame.
Ikombe. Ikombe.
We kahaba wa mwisho, umemfanya nini mume wangu? Mangungu,
Naam, Malkia wangu.
naomba uje nitolee takataka hii ndani huko.
Bantu, mtukufu wa kijiji cha Ikombe bwana. Sasa mimi na jambo fanza kuambia wewe. Waona hali ya sasa kijiji ilivyokuwa? Vyakula vyaisha ndani kwa wanakijiji. Sasa yule mgeni mia kuja kumtafuta hapa, lazima jitokeze kusaidia hawa wanakijiji wako. Na huo wakati akijitokeza, mimi afanza kumkamata yule.
Wewe mgeni, naitamani sana shingo yako. Na huyo mwenzako, maana mnanisumbua sana. Ngoja umpate na mimi ni wakate vichwa. Hamwezi kukaa tu kwenye kijiji changu tu, yaani kama kwenu.
Mtukufu, wafanza kuangalia tu mbele wewe bwana, unisikie mimi afanza kukuelekeza jambo zuri wewe la kufanya uwe na furaha moyoni mwako.
Mimi natamani umpate mgeni wako uondoke naye ili nibaki na amani kwenye hii himaya ya Chifu Chiwalo.
Kwa sababu imekuwa hiyo hali ikininyima amani sana. Haya.
Bwana mtukufu Bantu wewe, yule mgeni mimi nikimkamata lazima nikuletee hata umuone. Sawa? Wewe sio na washaka lolote lile kuhusiana na mimi na kazi yangu. Mimi nakwambia lazima ajitokeze msimu huu, utamuona yule bwana.
Hivi vema sana. Mimi pia natamani nijue hata huyo mgeni wako anafanania vipi. Na kama unakumbuka mwanzo tulivyokuwa tumeahidiana kwamba ukishindwa kumpata, adhabu na sheria itachukuliwa dhidi yako. Hivyo naomba ufanye hili swala mapema sana.
Bantu, kwanza nitisha sasa. Mimi leta habari njema kwako. Sasa mimi naomba niende, mtukufu wangu.
Bila shaka.
Sawa. Ubaki salama.
Zumba, nini we bana?
Nisikize mke wangu. Mbona unakuwa hivyo lakini? Kwani kuna tatizo gani?
Usinishike. Unataka kufanya nini sasa? Unataka kufanya nini?
Yaani kweli Adela wewe ndo kuniuliza swali kama hilo? Ina maana utambui kwamba mimi ni nani yako, si ndio? Unaniuliza swali kwamba unataka kufanya nini?
Hata kama siwezi kufanya kitu chochote nikiwa na njaa. Kanitafutie chakula kwanza. Zumba, mimi njaa inaniuma bwana. Kumbuka jana umetoka hapo umesema unaenda kuinda huko msituni. Hujarudi na chochote. Mimi nakula nini? Afu uko ndani huko unanishikashika. Unataka kufanya nini asubuhi yote hii? Ah.
Ni kweli mke wangu, najua kwamba wewe njaa inakuuma. Na ni kweli jana mimi nilienda kutafuta mboga. Lakini cha kushangaza mke wangu, nilipofika msituni sikuona hata mnyama yeyote akikatisha mbele yangu. Wala hata ndege akiruka kutoka kwenye mti huu kwenda kwenye mti mwingine, sikuona kitu chochote kile. Hapo ndipo nilipoamini kwamba msitu sasa hivi umeshakauka. Na hii ni hatari kwetu sisi. Lakini isiwe sababu ya wewe kuninyima mke wangu.
Zumba, umekosa hata tunda. Hata embe Zumba, chungwa tu umekosa wewe. Ah, jamani huo ni uzembe sasa. Ah.
Aha, kumbe matunda tena. Mke wangu, nimechanganikiwa mimi. Nimechanganikiwa na upotevu wa vyakula hapa kijijini kwetu. Na kicho nichanganya zaidi mke wangu, nilivyoingia msituni nikakosa kabisa mnyama. Nikarudi mikono mitupu hapa nyumbani. Basi hapo nikachanganyikiwa, nikashindwa hata kufikiria kwamba kuna matunda humo msituni. Basi nakuomba mke wangu, nijiandae niende nikakutafutia hata matunda msituni.
Zumba, mimi njaa inaniuma bana. Ah.
Najua hilo, najua mke wangu, ondoa shaka. Na hata mimi mwenyewe sitamani kuona mtoto wangu akiteseka eti kwa sababu ya njaa. Ngoja nijiandae niende msituni mama.
Lakini pia shangazi naye kaondoka tangia jana, hajarudi mpaka leo na hajaaga anaenda wapi.
Mimi nadhani yule ni mtu mzima, haina haja hata kwanza kumhangaikia. Yule anajua ni wapi ambapo yupo, hawezi kupotea katika hiki kijiji. Alafu mke wangu, si tulikubaliana mimi na wewe kwamba huyu tumfukuze? Kwa hakuna haja kwanza kumtafuta, tumtafuta wa nini sasa wakati yeye mwenyewe kajiondoa?
Zumba, kumbuka yule ni shangazi na kafikia kwetu. Akipata na tatizo huko itakuwaje kuhusu sisi?
Sasa mimi ninachokiona hapo cha muhimu sana ni kutoka mimi hapa niende msituni nikakutafutia hata angalau matunda ule, ili mtoto wangu aendelee kukaa vizuri katika tumbo lako. Ila sio kwanza kulumbana tu kwa sababu ya shangazi. Mtu mzima tunaanza kumsumbukia.
Na unavyoenda huko kutafuta chakula usisahau kumtafuta shangazi yangu bana.
Sawa sawa sawa.
Ndele, imekuwaje mimi nipo hapa? Naongea na wewe Ndele. Bado hujaacha dharau zako eh? Imekuwaje mimi niko hapa?
Nimekokota huko mapolini.
Umeniokota wapi?